Salet, siwezi paka hii mafuta kwa mgongo. Salet, kuja.
Ah,
Umemaliza kazi?
sijamaliza.
Utanipakia mafuta kwa mgongo?
Ah, hiyo ni kazi yenye sifanyi. Job description yangu inasema nini?
Ni nini shida yako sasa kupakia mtu?
Nioshe nyumba, nisafishe. Ah, ah, ah. Unaona nguo zinaningoja?
Unanipakia tu, inakungoja. Kupaka mafuta ni dakika ngapi?
Nikupake mafuta kwa mgongo. Hiyo ni kuzoeana aina gani?
Dakika moja unanipaka ni nini?
Mimi nikupake.
Unajua umeanza kuwa kichwa ngumu kwa hii nyumba, Salet.
Bwana wako ako wapi?
Umeacha madharau, umeanza madharau zingine.
Kwa hivyo madharau ni kuku.
Kupaka mtu mafuta kwa mgongo ni shida.
Ah, hiyo ni kazi yenye sifanyi, madam. Hai.
Kazi yenye ufanye, nikianguka sahi ni faint, nikifaint utasema eti hiyo si job description yako.
Ndio nakwambia sifanyi. Ati bado sasa una faint juu ya nini? Nini inakufeintisha? Unajua nini? Kwanza nyinyi wamama wenye mko kwa ndoa mko na upuzi sana. Kazi gani yenye unaniweka nayo?
So unanisomea kwa ndoa yangu juu umekataa kunipaka mafuta.
No, hii ni kazi gani unanipatia?
Hebu toka hapa. Toka uende, enda usinisomee kwa nyumba yangu.
Ndakusomea, umesikia? Na kwanza ujue niko na miaka mingi kukushinda, unasikia?
Si ni job ulikuja kufanya? Ni mshahara unangoja ama ni nini?
Na mimi ndio unanipigia kelele.
Hebu toka uende upike huko before tupigane na wewe hapa.
Ayai.
Kwanza acha bwanangu akuje, mimi naona tukikuchange haraka haraka.
Sasa huyu bwana wako anonymous.
Maliza ukuje. Anonymous ya nini?
Alikuwa wapi? Alienda?
Oh,
Madam, madam. Lakini tuache tu kuzoeana tu hivyo. Mimi nikupake mafuta.
kuzoeana nini? Toka hapa. Si nimekwambia unipakie mafuta umekataa.
Pana madam, ni nini usikue hivyo? Mimi hii si kazi yenye.
Mbona unakataa kunipaka mafuta by the way?
Hii si job description yangu.
Imagine nataka kuvaa nini kitu mgongo wazi na
5000 5000 atembea tu hivyo. Mimi si bwanako. Ai.